Jina naitwa Mwanya Musa, napatikana Tabata Kinyerezi. Lengo kubwa la kuwa hapa na waandishi wa habari ni kwamba kutoa maoni kwamba gani tunapata kwamba uchumi na mafuta kupanda hali halisi na kulingana na uendeshaji wetu wa kazi zetu za biashara kwa kutumia rasilimali la bodaboda, kwamba sisi tunaumia, kwamba sehemu tulikuwa tunaenda kwa buku tupandishe buku jelo, na mtu anakwambia hatuwezi kwenda kwa buku jelo, tunaenda kwa buku. Sasa sisi tukiangalia na mafuta kule kwenye sheli yanakuwa yamepanda, kwa hiyo ni jinsi gani tunaumia. Kwa hiyo kama inawezekana ni kwamba wanaserikali mfikirie kwamba kama laiti mafuta yanaweza yakashuka na sisi bei zetu zikawa vile vile kulingana na uchumi wetu, hiyo inakuwa inapendeza kidogo. Lakini kusema kwamba wakalie tu mafuta yanapanda, wengi tutanyonyeka, wachache wanaweza wakafaidi, lakini asilimia kubwa tunaumia kwa hali ya chini. Kwa hiyo ndugu yangu hapa sijui labda na yeye anaweza akasema chochote kulingana na mafuta jinsi yalivyopanda bei, labda anaweza akaenda kwa jelo ikawa bado inamlipa. Eti ndugu yangu wewe unasemaje kweli?
Kwa jelo haiwezekani bwana, yaani kwa jelo haiwezekani kabisa, kwa sababu kusema tuende kwa 500 ni ngumu sana, kwa sababu hata kwenye daladala tuliopandisha nauli, ila complain nyingi waga inakuja kwenye upande wa bodaboda huko.
Haiwezekani.
Tuwapandishia nauli wanakuwa wanazingua, hawataki kabisa kusikia kuhusu swala la nauli. Kwa hiyo kwenye daladala nahisi wameshakubaliana na hali halisi, wakipanda wakiambiwa basi sehemu ni 750, kama ilikuwa ni 400 wanakubali.
Sawa.
Ila sisi pia tukiwajaribu kuwapandishia, basi tulikuwa tunaenda 1500, tukawaambia twende 2000, hawawezi wakakuelewa.
Sawa.
Atasogea mbele, ataenda kuangalia mwingine ambaye anaona inamlipa maslahi yake, ndio anaenda kupanda.
Sawa.
Kwa hiyo bwana, mimi ningeomba kama serikali, huyu mama anatusikia, mama yetu mpendwa, anaga baya, mama ana baya kabisa, atuangalie pia na sisi itoke kidogo, hata tamko bwana, jaribu ku discount kidogo kule ipungue kwenye mafuta ili tuende nao sawa, tufanye kazi kwa kunung'unika, kwa sababu hizi ni kazi kama kazi nyingine.
Mama ana baya. Mama ni kweli kabisa, ni kweli. Hata mzee aliyopita alifanya vitu kama hivyo kwamba shusha vitu kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka sio?
Mama akishaongea hakuna anayepinga.
Kwa hiyo mama akiongea ameongea.
Mama akishaongea atakuwa hamna mtu mwingine atakuwa anaweza akapinga, kwa sababu tayari ni rais.
Basi kwa hiyo mama na jopo la uongozi wa nchi ya serikali ya Tanzania tunaomba afikirie hilo kwamba mafuta yamepanda bei, kwa sisi usafirishaji wetu unakuwa ni mgumu. Maana kuna sehemu nyingine unaenda kuna vilima, ukiwa na lita 2 utarudi na nusu lita au unaikokota, na hapa
Au unaikokota kabisa pikipiki. Na huwezi, hakuna kipato ambacho unaweza kuingiza kutoka mafuta 20,000 au 500,000. Mafuta kuanzia 3,500.
unakokota imeharibika au vipi mafuta.
Sio imeharibika, mafuta yameisha. Unaweza ukatoka hapa ukapiga mahesabu mpaka Mbezi pale lita moja. Lita moja haitoshi. Lazima ukirudi tena unangoja kama umeenda 10,000. Ukirudi pale 8,000.
Ina maana kwamba mwanzoni ulikuwa unapata 10,000 unapata lita 5 mafuta.
Umeshabaki na shilingi
Hivi sasa unapata lita ngapi? Lita 3.
2.5 na tatu,
Lita 3, lita 3. Ina maana kuna lita 2 nzima ambazo ndio tulichoma sasa.
zimeshapotea.
Ina maana ile kuchoma, ina maana inakuwa imefanyaje? Hauchomi tena. Hata ukisema upakie wale wasiokuwa na ratiba upakii tena.
Hauwezi ukapakia.
Kwa hiyo tumlilie mama, tusikie Mama Samia, sio mama Samia.
Mama na baya.
Maana kusema mama utasema ni kusema Samia kidogo inaleta mrejesho mwingine.
Ni mama yetu anaposikia maoni yetu
Sasa ina shida. Sisi ulipo jaribu kutuangalia kwenye upande wa mafuta katika usafirishaji.
mama ana baya.
Na sio mafuta tu, hata sukari imepanda bei. Sukari kutoka shilingi 3,000 mpaka shilingi 3,800.
Masuala ya uji nyumbani.
Jamani, tutakuwa tunywi uji. Juisi tu hamna juisi ya 500. Ni juisi ni 600. Kwa hii shilingi 100 kwa nini inapanda? Na serikali ndiye mkiona kwamba kitu kimpa, ukisikia tu na ujue hiyo ni point, na point ile ni hela nyingi sana kwa serikali.
Maji pia
Au sio?
kabisa, yani ni sawa.
Kwa hiyo ilikuwa point 70 maji.
Hata maji pia, hata maji sawa, maji na vitu vingi sana vimepanda bei. Wajaribu kuangalia, serikali ndio inasimamia kila kitu, michakato yote serikali ndio. Kwa hiyo sio kwamba tunapelekea lawama zote kule, lakini najua haya maoni yatafika na itaenda kabisa.
Sawa. Ndugu, mimi nimejitambulisha, naitwa Mwanya Musa, natokea Tabata Kinyerezi. Wewe ndugu yangu unaitwa nani, unatokea wapi?
Ndugu yangu mimi naitwa Charles Bali, natokea Tabata Kinyerezi pia, huyu familia yangu, kwa hiyo tunashukuru.
Naitwa Isa kutoka Kinyerezi. Kweli kupanda kwa mafuta imeathiri kiasi kikubwa sana kwa sisi wa
Na kwa Putin pale kasheshe mwali.
haswa kwa sisi bodaboda, kwa sababu mpaka sasa hivi kilio cha daladala kimesikia, tunapandishiwa nauli kweli wenzetu, lakini sisi Nauli yetu bado iko chini. Tunapotoka ni tunapochukua abiria ni karibu, kuwapeleka ni mbali, lakini sasa inakuwa hela yetu sisi haipandi, ni ile shilingi 1000 mpaka sasa hivi inategemea kwa abiria anaenda wapi. Unakuta abiria anaenda safari ndefu, alafu pesa yake ni ndogo, kumwambia ongeze nauli inakuwa ni utata. Sometimes mpaka mnagombana yani. Sasa hii inakuwa kwetu ni utata, kwa sababu mafuta yamepanda kwa wote, sio kwa mabasi, yamepanda kwa wote, lakini sasa hii inakuwa kwetu ni ngumu. Kwa hiyo tunaomba serikali tuangalie na sisi bodaboda kwa upande mmoja au mwingine, ili na sisi tujikwamue kutokana na hili janga, maana itakuwa ni janga kwa sababu mafuta yamepanda, lakini sisi bado nauli haijapanda, yamepanda kwa madaladala tu. Japokuwa nao madaladala wanakutana na changamoto, wanagombana kweli na abiria, lakini sasa inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo na hili kwetu serikali waliangalie kwa namna moja au nyingine, tunapandishiwa vipi au sisi tunafanya vipi ya tuwe na wao abiria.
Mimi kwa jina naitwa Juma Abdalla, ni mwenyekiti wa bajaji Kinyerezi Mwisho. Hili janga la kupanda kwa mafuta kiukweli ni janga kila mtu linamgusa, hususan kwa wale ambao wanatumia vyombo vya moto. Yaani sisi tunatumia vyombo vya moto, janga limetukuta kwa sababu mafuta yamekuwa juu. Na hata wasiotumia vyombo vya moto kwao ni kilio kwa sababu nauli zimepanda. Kwa hiyo utakuta sisi tunalia mafuta kupanda na wao wanalia nauli kupanda. Mimi na hakika serikali ya Mama Samia ikae chini iangalie moja ili wote wawe sawa. Yaani kwa kifupi, kwa upande wa mafuta sio kupanda kwa juu na hata kwa nauli vile vile kushuka, kwa sababu tunaumia kwa wote. Mimi naupandisha nauli kwenye chombo changu na kwa sipati abiria kutokana na abiria anasema nauli imepanda. Sasa idadi hata kwa safari ambayo naenda kwa nampeleka kwa 500, basi nitaenda kufanya mazoezi ya tembea. Kwa hiyo utakuta na mimi naumia, mafuta yako juu, lakini abiria namkosa yule kwa sababu anaamua bora nitembee kuliko kutoa shilingi 700. Sisi nauli yetu ya bajaji ni 500. Lakini utakuta kwenye daladala wao tayari kilio chao imeshasikia kwa sababu japokuwa mafuta yamepanda na nauli zimepanda. Lakini sisi kwa usafirishaji wa bajaji tunaita hii biashara ya huria. Japokuwa na sisi tunafanya kwa trip kama za daladala, na maana 500 500 kwa refu kwa daladala. Lakini sasa kwetu sisi tunashindwa kukusemea kwa sababu sisi hatupangui nauli kama wenzetu. Unaona bwana, mamlaka ya udhibiti wa nini TRA, wao wanafanya vitu kama vile kwa daladala utapandisha, lakini hawashuki chini. Sawa, tunakata vibali na sisi tuko na vibali kama daladala, lakini kuna nauli si hatupangiwi kwa sababu labda tunasema hii ni biashara huria au hatuko rasmi kwa sababu tunapiga trip kama daladala. Na ndio jambo hilo, lakini kwa kweli hilo swala la mafuta linatuumiza kwa wote, hususan abiria mpaka sisi tunatumia ni hayo.